Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Ninashukuru sana kwa kuendelea kunisapoti. Papa hapa ndipo unapata taarifa za ukweli. Thank you for making Kenyan Media kama kituo chako pendwa mahala ambapo unapata taarifa kipindi hichi tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kwa hivyo usiamini chochote kama Ezra hajaweza kukuambia. Karibu mtazamaji wangu, tension is boiling in Kakamega as Linda Mwananchi Youth wamesema kwamba watalipiza kisasi baada ya Gladys Wanga na chama cha ODM kumvamia Edwin Sifuna upande wa Homa Bay wiki iliyopita, mahala ambapo magari zaidi ya 8 yalichomwa, yakaharibiwa, watu 4 wakaaga dunia na wengine wakaachwa na majeraha ya mapanga. Mbona vijana na wananchi wa Kakamega wanasema eti kwamba they are going kulipiza kisasi? Waziri wa pesa John Mbadi kutoka Homa Bay atakuwa upande wa Kakamega siku ya Jumamosi kwenye empowerment ya bodaboda, sita bodaboda ama tuktuk, vitu kama hizo. John Mbadi comes from Homa Bay, the county that attacked mercilessly Edwin Sifuna. Since Edwin Sifuna was attacked by Wanga and Kaluma, Mbadi has remained quietly without even condemning those malicious acts of terrorism in Homa Bay. Mbadi tunajua kwamba yuko kwa serikali, yeye ana support broad based government ambayo akina Wanga wana support. Kumaanisha wananchi wanasema kwamba he was part and parcel of those people who are wishing Edwin Sifuna to be attacked in Homa Bay. Sasa serikali wameamua kuleta pesa Kakamega kupitia kwa Waziri Mbadi kwa sababu yeye ndiye anasimamia pesa. Na vijana wamesema kwamba they are going to disrupt hiyo fundraise, hiyo empowerment ya bodaboda iwapo Wanga, Kaluma na ODM hawataomba msamaha kwa kumshambulia Edwin Sifuna upande wa Homa Bay. I told you, did I tell you kwamba Wanga kipindi ambapo walifukuza Sifuna kutoka Homa Bay wamejipigia makofi. I saw Oburu Odinga in Homa Bay yesterday laughing mercilessly. Kwa wenye tunaelewa siasa, kitu gani ambacho kinafanya Oburu na Wanga kucheka kama sio kwa kuzungumzia jinsi ambavyo Sifuna na Babu walifukuzwa kutoka Homa Bay? Kwa sababu hawajaomba msamaha, vijana wanasema kwamba they will never give akina Mbadi peace in Kakamega. Kindly ninakuomba uweze kusikiliza hii video ambayo imeweza kutolewa na KTN. Kindly ninakuomba uweze kusubscribe na ulike video.
And still on politics, political tension is building up in Kakamega town ahead of the Kenya Kwanza planned Tuk-Tuk empowerment event on Saturday. Linda Mwananchi leaders have threatened to mobilize demos against the event to protect violence meted on their leaders in Homa Bay last Sunday. Tuk-tuk operators have, however, deferred with the leaders, maintaining that the event will go on as planned. Linda Mwananchi leaders are demanding a public apology from Cabinet Secretaries Opiyo Wandayi and John Mbadi over Edwin Sifuna's attack in Homa Bay.
Ya kwamba ataleta maandamano ambapo sisi tunafanyiwa empowerment.
Sisi tunataka kuambia hivi, nia yetu sio kupiga vita, lakini tunatoa warning ya kwamba heshima ifanye nini? Heshima ifanye nini? Heshima ifanye nini?
Kama mbaya mbaya.
Mgeni akija kwako kwa shughuli yako, aheshimu shughuli yako. Kwa hivyo sisi tuna restrain vijana wetu na tumewambia we exercise restraint, na sisi tulipeana barua kwa polisi notice ya kwamba tutafanya empowerment. Wale wenzetu hawajapeana notice kwamba watafanya demonstration.
Tumetafuta hii mambo ya empowerment karibu mwaka mzima ikiwa ina bounce. Mwenyezi Mungu ametusaidia, imefika saa hii, yeye anakuja kutuambia ya kwamba anataka kuweka demonstration Saturday. Mbona afanye demonstration hiyo Saturday wakati watu wameuliwa Homa Bay? Huko ndo mahali shida ilikuwa, si hapa Kakamega.
Wapenzi watazamaji, I like and love my country Kenya. We do not have any country where to go other than Kenya. That is the reason as to why I have been advocating for Kenyans to end this culture of goonism, because the police wamekataa kumaliza mambo ya goonism. Inaonekana kwamba serikali wanashirikiana na goons. Haya mambo ya goons hayataki kuisha, because tangia Sifuna aliposhambuliwa upande wa Homa Bay, watu 4 wakaaga dunia, mtazamaji wangu. Kwani Murkomen ni mgonjwa? Murkomen ni mgonjwa, hajaweza kuzungumza chochote. Kama Murkomen ni mgonjwa, tuko na PS Raymond Omolo. He should have come to the camera and condemn those acts. They are quiet because wao ndio walipanga, because wao ndio walifinance, because they knew what was going to happen in Homa Bay. That is the reason as to why I've been begging Kenyans to end this culture of goonism in Kenya. Kipata muhuni tandika kwa sababu serikali imekataa kumaliza haya mambo. Serikali ndio ina invest kwa mambo ya goonism. But sasa wananchi, hawa vijana ambao wamezungumza kutoka upande wa Kakamega sio wauni. Wao wamesema kwamba wataandamana, kuandamana watawasilisha ripoti kwenye mkuu wa polisi kaunti ya Kakamega. Waseme kwamba watakuwa na maandamano, wanaandamana miji ya Kakamega ili waweze kuhakikisha kwamba huu mkutano hautafanyika wa kina Mbadi. Kwa nini ODM haijaweza kuomba msamaha kwa kushambulia Sifuna na kuharibu mikutano yake?
Kutakuwa na empowerment program on Saturday hapa Kakamega. Kenya, ninawaomba kabla mkuje muombe msamaha kwa ile kitendo mmefanyia kijana wetu Edwin Sifuna. Sisi tunawakaribisha na tunaambia mkuje, tutawashikia baka kuku. Mkuje muuze ajenda yenu. So Mbadi mkikuja, kabla mfike, tunaomba muombe msamaha kwa ile kitendo ilitokea huko, ndio tujue nyinyi na Gladys Wanga mfanyi kazi kwa pamoja. Na mwisho, msipoomba msamaha, Jumamosi sisi tumepanga kama wana Western Region kuanzia Trans Nzoia mpaka kule chini Vihiga, tutakuwa na peaceful demonstration kukashifu hiyo kitendo. So msipoomba msamaha, mtatupatia nafasi ya sisi kufanya peaceful demonstration on Saturday. Tutakuwa tunatembea kwa hizi street za Kakamega tukiendelea mbele.
Tunataka tuzungumzie yale maneno ambayo tuliona Homa Bay. Ni maneno mabaya, maneno ambayo yalikuwa ni ya kusikitisha. Gladys Wanga, hakuna yule mwanamke ambaye amefurahia na yale maneno ambayo ulifanya. Na hawa mama tuko nao hapa wanasema kuwa maneno ambayo ulifanya uende ukatubu, kwa sababu hauwezi ukangojea vijana kuja kwako, vijana wa Raila, alafu unawapiga, wengine mnawabaka, wengine mnawanyang'anya simu.
Sisi tunapenda siasa ya amani na tunataka 2027 tukienda kwa kura tuende tupige kura ya amani. Lakini kama Gladys Wanga wewe utatumika na William Samoei Ruto kuleta vurugu, basi na sisi pia tutakuvuruga. Na tunasema kuwa sisi hatutakusamea. Yale maneno ambayo umetufanyia Homa Bay, ukikuja hapa Western hata sisi tutalipiza kisasi. Baba hakutuacha kwenye vurugu. Baba hakukuwa mtu wa vita. Baba alikuwa mtu wa amani. Waluhya tumekuwa tukisupport baba hii miaka yote. Hakuna siku hata moja tumefungia baba barabara. Ni kwa nini wewe unafungia kijana wetu Edwin Watenya Sifuna barabara? Huyo Ruto ambaye anakudanganya sasa hivi 2027 hata kwa kiti na president wa sita Edwin Watenya Sifuna atadeal na wewe venye inatakana.
Yes, the six.
Na sisi hapa Western tunasema Ruto ni one term. Hata kule Homa Bay tulikuwa kwa watu wa Homa Bay walisema Wanga ni one term.
One time, apart from goons.
Na sisi ndio Sifuna.
Wacha nikueleze mtazamaji wangu, mahala ambapo Kenya yetu inaelekea sio kuzuri. I'm telling you the truth. Why am I saying so? Kwamba mahala ambapo Kenya yetu, mahala ambapo inaelekea si kuzuri. Wanga alianza huu ujinga. Wanga na Kaluma walianza huu ujinga, wakazuia Sifuna asiandae mikutano ya amani upande wa Homa Bay, japo wananchi wengi wako kwa Sifuna. Wahuni ndio waliweza kuandaliwa wakamtandika Sifuna na msafara wake. Wenye walichochea yale na wenye walipanga ni Wanga. Sijui kama unanielewa. Cha kushangaza hawajaweza kuitwa waandikishe taarifa, kumaanisha the government is part and parcel of the goonism that happened in Homa Bay. But let me tell you, ladies and gentlemen, the repercussions ambazo zinaenda kupata ODM si nzuri, kwa sababu trust me, Linda Mwananchi walishambuliwa, magari yakaharibiwa. Do not think that Edwin Sifuna has no support base. He has a support base. He has Kenyans who are behind him. Trust me, mahala ambapo ODM itakuwa inaelekea, matisheti yao yatakuwa yanachomwa, maybe mikutano yao itakuwa inaharibiwa. Trust me, kama njia moja ya kulipiza kisasi, kwa sababu Wanga ndiye alianzisha. Not Wanga, not Wanga alone. Have seen even President William Ruto's allies wakipiga Rigathi Gachagua marufuku asiingie upande wa Emurua Dikirr kesho. And what I'm asking is this: wakimzuia Riggy G asiende pale, je, President Ruto yeye atapiga kampeni mlima? Sometimes before we act, let us think, what are the repercussions? Mkizuia Riggy G asikuje Emurua Dikirr, je, nyinyi mtaenda kufanya mikutano mlima mkitarajia mikutano yenu iwe ya amani? Wanga wakizuia Riggy G, yani wakizuia Sifuna asikuje upande wa Homa Bay, wao wanataka waende Western kupiga kampeni za ODM, wazipige kwa amani. Oburu Odinga amenyamaza, hajaweza kutoa tamko lolote lile ambalo liliweza kutendeka. Lakini je, mikutano ya Mbadi ikikuwa disrupted upande wa Kakamega, Oburu Odinga wakati huo atapata data za kuzungumza online au vipi? Kwa hivyo hao wanasiasa, when they are trying to shield their community or their regions, let them think what are they going to face kipindi ambapo wataenda other regions. Ona sasa watu wa Kakamega wamesema kwamba wataenda kuandamana kama njia moja ya kulipiza kisasi na kuweza kuhakikisha kwamba watakataa ule mkutano usifanyike. Kwa nini? Kwa sababu Edwin Sifuna aliweza kushambuliwa. And now tension is boiling in Kakamega. Wananchi wanasema kwamba kesho wanaenda kwenye mazishi ya mke wake Boni Khalwale upande wa Kakamega, alafu Jumamosi watasubiri huo mkutano wa Mbadi waandamane. What is your take? Kwa sababu hauwezi ukani Hauwezi ukanifukuza alafu watu wangu, mashabiki zangu wao wakuangalie. They will act the same way you acted. May God bless you. Asanteni sana.